Uvamizi na umiliki haramu wa mali ya aliyekuwa waziri wa zamani Raphael Tuju umekemewa vikali na viongozi wakuu wa muungano wa serikali mbadala. Viongozi hao wakiongozwa na kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua walidai kuwa mali ya Tuju ilichukuliwa kinyume cha sheria na maafisa waandamizi serikalini. Muungano huo umesisitiza kuwa taratibu sahihi za kisheria lazima zifuate katika kushughulikia masuala kama hayo. Kulingana na Gachagua, rais ndiye mtu pekee mwenye mamlaka ya kuangazia maafisa wa polisi kuchukua hatua kuhusu mali hiyo, na hatua yoyote kama hiyo lazima ihusishe mawasiliano ya moja kwa moja naye.
Our friend Raphael Tuju, usiku wa manane, hata sheria inasema if you want to and you are court auctioneer, unataka kwenda kuchukua mali ya mtu usiende saa 9 usiku. Na vile Riggy G amesema magari ya police is like an invasion, an invading army. Tunasema haki ifanyike kwa Raphael Tuju. And we cannot, we also observing very closely ni kitu gani inaendelea kwa mahakama kuu. Hey, what is going on at the Supreme Court? Ile karata anajaribu kucheza pale. We want to tell our judges, hata wakibaki wawili who will exercise fidelity to the rule of law.